Ndio maana dharau huwa haimheshimishi mtu. Iwe ni mwanamke unaenda kwenye nyumba, ni heri umwambie Bwana nisaidie niolewe, nioe anayekujua. Maana mnapoanza chini mtafika mbali. Sasa ukaolewa na yule aliye ambaye hamjui mmetoka, sasa akaja akapata. Hata ukimwambia unakumbuka tulikuwa tunalala kwenye godoro, sasa nifanye nini? Hela ni yangu, unataka kuniingilia kwenye maamuzi yangu? Usinipangie. Mimi ni mwanaume natafuta. Kama unaona una nani, toka katafuta hilo godoro ambalo nalikumbuka, kakiweke kule chumba. Usikutane na mwanaume mwenye dharau, ana maneno mabaya ya kuchoma, ya kuumiza. Sasa ukikuta na kwenu hamna cha kutumaini, my goodness, umeisha. Ya Yesu usipoiwekea asilimia na wewe umekwisha. Atakutukana mpaka kwenye familia yako. Basi nimekutoa kwenu wewe. Kwenu kulikuwa kibatari, unaenda chooni unafanya hivi, kijiti tu. Atakutukana mpaka kwenu na hauna kazi. Acha. Unakula tu hapa. Unavimbisha tumbo. Hii nyumba unajua hata shilingi yake ilivyojengwa hii. Nakwambia atakudharau. Ukakutana sasa na yule ambaye mna neema ya Mungu, atakuwa akikushukuru, anambia mke wangu, tumetoka hapa, tumetoka hatua nyingine, tumevuka hapa, tumeenda hatua nyingine. Roho ya dharau ni roho mbaya sana. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe mafanikio. Uolewe ukiwa na vyako, familia yako iwe nzuri. Uolewe na mume ambaye hatakudharau. Uolewe na mume ambaye atakuthamini. Uolewe na mume ambaye atakupenda. Uolewe na mume ambaye akiona anasema ni haleluya Bwana. Bwana asifiwe. Na wale wanaume wenye tabia hizo wabadilike kwa jina la Yesu. Waache kwa jina la Yesu. Ili yale ambayo Bwana amewapatia yawe fahari yao na faida yao kwa jina la Yesu. Na wale wanawake ambao kwa basi Bwana wabadilishe kwa jina la Yesu. Hiyo familia iwe shangwe na vigeregere. Haleluya. Pigia Yesu makofi.